Idadi ya watu wanaowania nyadhifa za makatibu wa wizara imeongezeka na kuzua mdahalo.
Naam, kulingana na orodha mpya iliyotolewa na Tume ya Kuajiri Wafanyikazi wa Umma PSC na kuchapishwa kwenye tovuti ya Tume ya Magazeti humu nchini, wawaniaji wapya 108 wameongezwa na kufikisha idadi ya wanaosaka nafasi za makatibu wa wizara kuwa 585 kutoka 477.
Ingawa duru kutoka PSC zimedokeza kwamba idadi ya wawaniaji iliongezwa ili kuwajumuisha watu walio na ulemavu, vijana, akina mama na watu kutoka jamii ndogo, wapo wanasiasa na maafisa wakuu serikalini waliopata nafasi kwenye orodha mpya.
Naam, Francis Gachuri anatupasha kuhusu kinyang'anyiro cha nafasi 50 za kazi na kibarua cha kuwachuja zaidi waliowasilisha maombi ya kazi.
Tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma PSC imeibua mdahalo baada ya kuchapisha orodha mpya ya watu waliofuzu kuingia awamu ya pili ya mchujo katika pilkapilka za kuwasaka makatibu wa wizara watakaoteuliwa na Rais William Ruto anapobuni serikali yake. Saa chache baada ya kuchapisha orodha iliyokuwa na wawaniaji 477, tume ya PSC ilitoa orodha mpya iliyo na wawaniaji 585, nyongeza ya wawaniaji 108 ikizua maswali, huku kinyang'anyiro cha nafasi 50 za makatibu wa wizara kikiingia awamu ya pili juma lijalo. Watakaofua dafu katika mahojiano yatakayoandaliwa na PSC watapendekezwa kwa uteuzi na rais na majina yao kuwasilishwa kwa bunge la kitaifa ili wapigwe msasa na kamati husika. Baadhi ya wawaniaji walioongezwa kwenye orodha mpya ni kamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Boya Molu, ambaye muhula wake wa miaka 6 sawa na wa mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati na kamishna Profesa Abdi Yakub Guliye unakatika mwezi Januari mwaka ujao. Mkurugenzi wa mamlaka ya walinzi wa kibinafsi Fazul Mohamed pia yumo kwenye orodha mpya, sawa na aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal, aliyekuwa mbunge maalum katika bunge la 12 David Sankok na mwenzake katika bunge la Seneti Gertrude Musuruve wamejumuishwa kwenye orodha ya wawaniaji, sawa na aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa tume ya EACC Michael Mubea, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja na michezo Pius Metto na Kello Harsama aliyewania ugavana kaunti ya Marsabit kwa tiketi ya UDA pia wamo mbioni kusaka nyadhifa za makatibu wa wizara. Wengine katika orodha mpya ni aliyekuwa balozi Julius Bitok na aliyekuwa spika katika bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi. Huku nyongeza ya wawaniaji 108 katika orodha ikiibua maswali, duru kutoka tume ya PSC zimesema sababu kuu ya ongezeko la idadi ya wawaniaji ni kuwapa nafasi watu kutoka jamii zilizotengwa, vijana, akina mama na watu walio na ulemavu. Tume ya PSC imetoa ratiba ya mahojiano kuanzia siku ya Jumatano kwa muda wa siku 10. Ili kufanikisha zoezi hilo, makamishna wa tume ya PSC watabuni jopo 5 ili wawaniaji watano wahojiwe kwa wakati mmoja kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 9:30 mchana. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.